Fankasara alqaum, ule ukali ukali wao na nini, wakavunjika moyo sana, wakajua hapa hakuna tamaa ya kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika wale ambao walipata dhiki, wakana ashadduhum inkisaran Abu Jahl la'anahu Allah, yeye ndio alikuwa amevunjika moyo katika wote, Abu Jahl. Hili ni tukio katika matukio ambayo yalitokea katika kujaribu kumuua Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii fikra ya kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yapita kwa Makuraish sana, kila siku zikisonga mbele, yawman ba'da yawman. Rawa Ibn Ishaq wa ghayruhu rahimahumullah qala qala Abu Jahl la'anahu Allah ta'ala. Siku moja Abu Jahl la'anahu Allah asema, ya ma'shara Quraish inna Muhammadan qad aba illa an tarawna min aibi dinina wa shatmi abaina wa tasfihi ahlamina wa shatmi alihatina. Asema, tizameni enyi Makuraish, Muhammad huyu amekataa isipokuwa yale mnayoyaona, kutia aibu dini yetu, kututukania baba zetu. Subhanallah, yani haya maneno wanayozungumza Makuraish wakati ule ilikuwa ni mapambano baina ya shirk na tauhid, baina ya kufar na Waislamu. Sasa hivi waweza kuona maneno haya yanayozungumza Abu Jahal wazungumza watu wanaojinasibisha na Uislamu, maal asaf. Yani wakalinganiwa katika tauhid, wasema hivi hivi, atia aibu dini yetu, atutukania baba zetu bwana, tena watasfihi ahlamina, atufanya akili zetu pumbavu bwana, sisi hatuna akili. Washatmi alihatina, atusi miungu yetu. Hebu waambie hawa nyi, wacheni kuomba maiti, wacheni kuomba makaburi mnaowaomba huko, hicho kitendo mnachokifanya ni shirk wal iyadhu billah. Jawabu litakuwa kama hili. Abu Jahal akasema.